Taarifa za hivi punde kutokea vyanzo vya habari vinathibitisha kuwa rapa Nelly ameachana na rungu la shtaka la shambulio lilikuwa likimkabili kufuatia mzozo na mlinzi wa kasino moja huko Missouri. Waendesha mashtaka wameamua kutoendelea na shtaka la shambulio dhidi ya Nelly baada ya kupitia ushahidi wa mzozo huo uliotokea hivi karibuni. Badala ya shambulio, Nelly sasa anakabiliwa na kosa dogo la kutupa takataka. Inaripotiwa kuwa mzozo huo ulianza baada ya mlinzi kumtaka Nelly aondoe kitu fulani, labda takataka au kinywaji, na hali ikawa tete, lakini haikufikia kiwango cha jinai cha shambulio la kimwili. Tukio hili lilitokea katika kasino moja Marekani, ambapo Nelly alikuwa akicheza kamari. Mashuhuda wanasema Nelly alihisi kuonewa na mlinzi huyo, jambo lililopokea kurushiana maneno makali zaidi. Nelly amekuwa na mikuruzano kadhaa na sheria miaka ya hivi karibuni, ikiwemo matukio ya kukutwa na dawa za kulevya au silaha, lakini mara nyingi amekuwa akimalizana na mamlaka kwa faini au makosa madogo madogo. Hatua hii ya vyombo vya habari kuripoti habari hii siku ya leo Aprili 30, 2026 inaonyesha kuwa timu ya mwanasheria wa Nelly imefanikiwa tena kupunguza uzito wa kesi hiyo hadi kufikia kosa la kiwango cha chini kabisa. Swali ni je, unadhani umaarufu wa msanii kama Nelly unaosaidia kukwepa mashtaka mazito au ni haki tu ya kisheria inatendeka? Bwana, baada ya video hii kuachiwa rasmi, ndiyo ambayo at least imeweka Nelly katika hatua ya kupunguziwa mashtaka, kwa sababu mwanzoni ilionekana amemnyanyasa bodyguard ama mlinzi wa kasino, lakini kwa taarifa ambazo zikaja kuachiwa baada ya video hii, CCTV camera zikaja kuonekana ya kwamba walikuwa wamezozana tu kawaida, lakini kosa lingine ambalo limekuja kuonekana nalo ni la kutupa takataka bila kuliweka katika sehemu ambayo ni stahiki ya kuhifadhia ama kutupa taka. Sasa kosa limepunguzwa kwa kiwango kikubwa na hivi sasa limeonekana dogo tu ndio ambalo limebakia. Itakuwaje? Ngoja tuendelee kufuatilia karibu, tupate updates ya kila kitu ambacho kinajiri ndani ya kesi hii.